Katika maisha tunayoishi, kujikwaa ni sehemu ya maisha ya binadamu. Ukijikwaa usikubali kuanguka, na kama ukianguka, simama, nyanyuka, kisha piga hatua mbili mbele, maisha yaweze kuendelea. Mmoja kati ya wanamuziki wa Tanzania alishawahi kusimulia mkasa wa maisha yake. Alibakwa, hakuona kama kikwazo, akasimama katika mtihani wa kuweza kujiunga na chuo, na alipata alama 1 kati ya 120 kwenye mtihani wake wa hesabu. Usikate tamaa, ukifeli shule kuna maisha nje ya shule. Jack Ma amekumbana na vikwazo vingi sana katika maisha yake. Moja kati ya kikwazo, aliwahi kukataliwa mara 10 kuweza kujiunga na chuo kikuu cha Harvard cha huko nchini Marekani. Alikuwa ni mtahiniwa pekee aliyeweza kukataliwa kwenye maombi ya kuweza kuajiriwa kwenye mgahawa maarufu na mgahawa mkubwa duniani, mgahawa wa KFC, ambapo walikuwa waombaji 24, wote walikubaliwa, yeye pekee aliweza kukataliwa, eti kwa sababu hana mvuto. Maisha bana. Jamaa alikuwa na roho ngumu kweli, hakuweza kukata tamaa. Alijaribu kuomba kazi ya polisi. Kati ya watu watano walioweza kuapply, wanne walikubaliwa, mmoja tu aliweza kukataliwa, ambaye pia ndiyo yeye huyu huyu Jack Ma. Du, ilikuwa ni noma kweli. Jamaa wala hakuvunjika moyo, alijaribu kutafuta kazi nyingine 30 na zote alikataliwa pia. Haya ndiyo maisha bana. Baada ya muda aliweza kubahatika kupata kazi ya ualimu kwenye chuo kidogo cha Hangzhou huko mjini kwao China. Alifundisha somo la English na kupata mshahara wa dola 12 pekee, ambapo dola 12 hiyo aliipata kwa mwezi mmoja, sawa na 28,000 kwa pesa za madafu, pesa za kibongo. Haijalishi mara ngapi ameweza kujaribu, ameshindwa mara ngapi, usiache kusonga mbele pale unapokwama, pale unaposhindwa. Ilipofika mwaka 1996 alianzisha biashara ya mtandao wa kununua bidhaa online unaofahamika kama Alibaba. Ilikuwa ni kitu kipya kwa watu. Aliweza kujaribu kuomba mtaji kwa marafiki pamoja na ndugu wapatao 200, ila wote walimkatalia na kumwona ni chizi, hana akili. Hata hivyo hakukata tamaa. Unawezaje kuwauzia watu online bila kuridhishwa na bidhaa? Ndiyo, watu wengi walimwona ni chizi, hasiye na akili kabisa. Hata hivyo Jack Ma yeye hakukata tamaa, aliendelea kutafuta watu wake walioweza kumsaidia katika kuendesha biashara yake. Sawa, alipambana sana mpaka kufikia leo hii kampuni ya Alibaba Group ndio kampuni kubwa zaidi kutokea huko katika bara la Asia. Ina net worth ya dola za Kimarekani bilioni 700 na inaongoza kwenye biashara ya online duniani kote, na inamfanya Jack Ma kuwa bilionea nambari 1 kutokea nchini China. Leo hii Jack Ma ni mtu mwenye heshima kubwa duniani, ni mtu mwenye heshima sana katika nchi yake, ila machozi, damu, majasho na changamoto mbalimbali alizoweza kuzipitia kamwe hazitoweza kusahaulika kwenye maisha yake. Ila baada ya kuona amekuwa bilionea mkubwa sana, basi aliweza kufarijika sana. Jack Ma ameanzisha taasisi yake ya kutoa misaada ya Jack Ma Foundation ambayo inasaidia kutoa mitaji kwa wajasiriamali wadogo. Binafsi nimevutiwa sana na historia ya Jack Ma, na mimi kwenye kujituma kwangu ninafanya kazi kwa bidii na nidhamu, basi naamini watoto wangu watakuwa ni watoto wa kitajiri, watakuwa katika mikono salama. Shukrani sana. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu kila siku, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Huyo ndiye Jack Ma kutoka katika vikwazo vya kufa mtu, baadaye akaja kuibuka tajiri na aliyeweza kuwa bilionea wa kutishia, mwanzilishi wa kampuni ya Alibaba. Karibu sana, tunashukuru kwa kutuchagua. We love you. Bye bye.